Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumamosi ya wiki ya 27 ya kipindi hiki cha kawaida cha mwaka. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Nabii Yoeli sura ile ya 3 mstari wa 12 hadi wa 21, na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ile ya 11 mstari wa 27 hadi ule wa 28. Baada ya kuyasoma masomo hayo, ni kualike usafiri nami katika tafakari hii, na tafakari yetu ya leo imebebwa na maneno haya: heri walisikiao neno la Mungu na kulishika. Maneno haya tunayatoa katika somo letu la Injili la leo. Wapendwa wana wa Mungu, ni kweli kwamba kila mmoja wetu ana historia yake, na wakati mwingine historia hiyo ni mbaya na isiyopendeza kwa jamii inayomzunguka na hata mbele za Mungu. Lakini Mungu wetu ambaye ni mwingi wa rehema, huruma, upendo na msamaha, yupo tayari kuanza upya na kila mmoja wetu na kuandika historia mpya naye. Jambo hili linawezekana tu pale unapojitambua ulikopotoka na kuwa tayari kufanya toba ya kweli. Huyu ndiye Mungu anayemzungumzia Nabii Yoeli kwamba ndiye kimbilio la watu wake walio tayari kubadilika. Mungu huyu ndiye ngome isiyotikisika mara tunapojisalimisha kwake. Mungu huyu ni tofauti na miungu mingine, mfano pesa, umaarufu na nguvu na utawala wa kimabavu. Na maandiko yanasema hivi: lakini Bwana atakuwa kimbilio la watu wake na ngome ya wana wa Israeli. Yoeli ile sura 3 mstari wa 16b. Mungu wetu huyu aliye tayari kuanza nasi upya na kuandika historia mpya, anatudai kwa upendo mkubwa kulisikia neno lake na kulishika. Kulisikia neno la Mungu ni kulitafakari na kulifanya sehemu ya maisha yako. Maandiko matakatifu yanaonesha dhana hii ya maisha ya mtu kufanywa mapya baada ya kulisikia neno la Mungu na kulishika. Mungu huyu aliye na subira kwa kila mmoja wetu hutupatia muda wa kutosha kabisa. Tatizo letu kubwa ni pale tunaposhindwa kutumia fursa hiyo. Wapendwa, namba 40 katika maandiko matakatifu usadifu subira ya Mungu ya kutupa muda wa kutosha kugeuka, kumrudia na kuanza historia mpya naye ndani yetu. Mfano, maisha ya Nuhu yalibadilishwa kwa siku 40 za mvua. Musa alibadilishwa kwa siku 40 katika mlima Sinai. Wapelelezi walibadilishwa kwa siku 40 katika nchi ya ahadi. Eliya alibadilishwa pale Mungu alipompa siku 40 za nguvu kutokana na mlo mmoja. Mji mzima wa Ninawi ulibadilika Mungu alipowapa watu siku 40 za kugeuka. Yesu alitiwa nguvu kwa siku 40 jangwani, na wanafunzi walibadilishwa kwa siku 40 za kuwa na Yesu baada ya ufufuko. Swali ni hili: je, wayapima maisha yako na mahangaiko yako kwa namna yote ile, iwe ugonjwa au kutokupata kazi kwa muda mrefu, kama ni moja nafasi Mungu aliyokupa kuisikia na kulishika neno lake ili akubadilishe? Wapendwa wana wa Mungu, tunapolitazama taifa la Israeli, licha ya kukengeuka kwao mara kwa mara na kupata adhabu za kutisha, Mungu hakuacha kuwa tumaini lao pale walipomrudia kwa toba na unyenyekevu. Mungu huyu aliye hai katika umilele wote hakuacha kamwe kuwapa tumaini jipya. Naye anasema, Misri itakuwa ukiwa na Edomu itakuwa jangwa tupu, kwa sababu ya dhuluma waliowatenda wana wa Yuda, kwa sababu wamemwaga damu isiyo na hatia katika nchi yao. Yoeli ile sura ya 3 mstari wa 19. Swali ni hili: je, leo tunapolitazama taifa letu Tanzania, tupo salama? Miaka zaidi ya 60 ya uhuru si haba kulisikia neno la Mungu na kulishika. Swali ni hili: je, uhuru wetu na maisha tunayoishi leo kama taifa huru ndiyo haki yetu na upendo wa Mungu Baba kwetu? Tutaishi hivi kwa kulalamika hadi lini? Watawala na watawaliwa wote ni kulalama. Mchawi wetu yupo wapi? Pasipo shaka yoyote na hata kumuhusisha Mungu katika hili, mchawi wetu ni sisi wenyewe. Je, ni nani awezaye kukunyang'anya tonge lako mkononi ulilolifinganya vizuri kwa kidole au kwa vidole vyako kama sio uzembe wako? Narudia swali hili. Je, ni nani awezaye kukunyang'anya tonge lako mkononi ulilofinyanga vizuri kwa vidole vyako kama sio uzembe wako? Basi tuusingizie usingizi kama tokeo la ujinga wetu na upumbavu kama tokeo la ujuaji wetu. Wapendwa wana wa Mungu, njia sahihi na ya kufanya kwa sasa ili kulinusuru taifa letu mikononi mwa kundi dogo linalojineemesha na kuishi kwa dhuluma kwa jasho la Watanzania walio wengi ni kumrudia Mungu kwa sala, maombi na toba kwa upande wa kiroho, ili Mungu atuongoze vema katika kuwapata viongozi wenye hofu ya Mungu na watakaotenda kadiri ya hofu hiyo. Pili, kwa upande wa mwili, kila mmoja wetu atimize wajibu wake kwa uaminifu kadiri ya nafasi na wito wake. Pamoja na mateso na mahangaiko yetu kupitia historia nzima ya taifa letu, Mungu anasema, nami nitaitakasa damu yao ambayo sijaitakasa, kwa maana Bwana ndiye akaye Sayuni. Yoeli ile sura ya 3 mstari wa 21. Mungu wetu aliye hai yupo tayari kuanza upya na kila mmoja wetu, pia na kundi kubwa kama taifa, kwa sababu kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo katikati yao. Mwinjili Mathayo ile sura 18 mstari ule wa 20. Kwa hiyo umoja wetu ndiyo nguvu yetu kwa sasa. Umoja huu tukikubali utugawanye au kugawanywa, hatutafikia hazima au ili tanziko la hapa tulipo. Umoja wetu ndiyo nguvu yetu, hakuna namna nyingine. Ukweli wa jambo hili ndio leo Yesu ana ukazia yeye mwenyewe aliye ufunuo wa wazi wa Mungu Baba. Kutokana na ishara nyingi alizokuwa anafanya Yesu mbele za watu, mama mmoja hakuweza kuizuia furaha yake. Hivyo alitamka kwa furaha na kusema, heri tumbo lililokuzaa na matiti uliyonyonya. Mwinjili Luka ile sura ya 11 mstari wa 27b. Nani kama mama? Ni uthibitisho ulio wazi kwamba Yesu alipata malezi mazuri kama mwanadamu. Sifa na utukufu kwanza kwa Mungu na kwa Mama Bikira Maria. Pamoja na furaha hii ya huyu mama, Yesu anatutaka tuende ndani na mbali zaidi. Kila mmoja wetu yampasa kulisikia neno la Mungu na kulishika kama nilivyosema kwa kina hapo mwanzo. Hii ndiyo furaha kubwa sana ya Mungu na wateule wake, yaani watakatifu wote huko mbinguni. Naye Yesu alimjibu mama yule na kusema, afadhali heri walisikiao neno la Mungu na kulishika. Mwinjili Luka ile sura 11 Mstari ule wa 28. Ndugu uliyesafiri nami katika tafakari hii, neno la Mungu lina nafasi gani katika maisha yako ya kila siku? Je, ni kitu gani kinachokupa uzima wako kila siku? Na mwisho, siku yako kila siku huanza na kitu gani? Jibu maswali hayo vema. Majibu yako ndiyo ukaribu au umbali wako na Mungu anayekupa uhai. Kwa hayo unayofikiri ndiyo uhai kwako. Tumsifu Yesu Kristo. Yeye ni mti wa uzima kwao wamshikao sana. Anaheri kila mtu ashikamanaye naye. Mithali ile sura ya 3 mstari wa 18. Maana biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha, na faida yake ni nyingi kuliko dhahabu safi. Mithali ile sura ya 3 mstari wa 14. Tuombe. Ee Yesu na yangu yote, mimi si chochote bila wewe. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Jumamosi njema. Habari hii mshirikishe na mwenzako. Like, subscribe ili mtu wa kwanza kufikwa na habari hii. Comment, lakini zaidi tusichoke kuumega mkate pamoja. Asante.